Yo, Sport Quiz ya Uyui Digital, mimi naitwa Kim Sport. Bana, swali la leo ambalo nataka kuuliza wadau ni kuhusiana na itakuwaje kama TFF wataubadili mchezo wa mpira ucheze kwa lisali 1.5 na sio dakika 90 tena. Na tunafahamu bwana, dakika 90 ni sawa sana lisali 1.5, ni mahesabu madogo tu yale form 2, form 3, nakumbuka kipindi hicho kwenye hesabu za approximation mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo tuende tukasikie majibu yao bwana, tuone wataniambia nini kuhusiana na mpira ucheze kwa lisali 1.5 na sio dakika 90. Tuone majibu yatakuwa. Oh, wazee shwari baba. Unyama mwingi eh. Mimi naingia zangu mtaa baba. Anakubali babu. Yo, Juma Kazilo, Mudi Graphics. Anakubali. Sema leo babu itakuwa kali sana. Wale Skalia utaichukua hiyo pamoja na Steven Mguto na Almas Kasongo bana. Sasa mbona usafiri hamna? Hii inaanda huku hii. Mbona unataka kuizima? Ah. Wo. Oya oya. Oya oya. Jana tu mwanangu. Mbona uchani sasa?
Sijui umesema ndo hivyo.
Hivyo hivyo tu. Yo, nigga, homie, my brother, I'm on the bebo. Mimi mwenyewe mapela mapela. Woo. Pela mapela. Ano. Bana, kuna sheria mpya ambayo hapa Tanzania TFF kushirikiana na bodi ya ligi wanataka waipitishe. Sheria ya kucheza kwa takribani lisali 1.5 na sio dakika 90 tena. Hii unaionaje ukiwa kama mtu wa mpira?
Kwa upande wangu mimi anyway, mimi sija maana nimezoea dakika 90. Sasa tena hizo dakika walizoongeza nafikiri sidhani, labda waangalie na ligi zingine, je, zinafanya hivyo?
Lisali 1.5.
Saa 1.5 haiwezekani, itakuwa unawachosha wachezaji.
What?
Unawachosha wachezaji.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa mno. Dakika 90 inafaa na 120 sawa. Lakini hizo dakika haiwezekani.
Lisali 1.5 Inakuwa noma sana.
Noma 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 noma.
Naona brother anacheka hapa bwana. Vipi bwana? Mambo vipi?
Fresh mambo.
Uzima upo?
I say fresh kabisa.
Unacheka nini?
Saa 1:30 dakika 90 si yale yale tu. Wewe shida kuelewa.
Yale yale kivipi yani?
Saa 1 ina dakika 60. Nusu ina dakika 30. Kwa hiyo dakika 90 saa 1:30. Obvious.
Tunafahamu kwamba mpira wa dakika 90 lakini wanataka kuongeza lisali 1.5. Hii imekaa.
Hapana. Hapana, hiyo itakuwa imekaa vibaya kwa sababu dakika 90 hapa zinatumika sasa hivi. Ndio ziko standard. Kwanza ziko standard kwa mambo mengi. Wale wachezaji wenyewe wanaocheza mle ndani zinaweza kuwasaidia, yani mwili wao kuweka sawa sawa.
Flexible.
Yeah, na yani kufanya mtu awe na himili. Sasa ukishamwekea 120 Na 120.
Lisali 1.5.
Sasa 120 mzee kama punda. Kwa sababu lazima mwili upate mahali, ufike mahali upumue.
Yeah, sure.
Sasa unapomwekea 120, haya wasipofungana 120 unaweka iwe 200.
300 kabisa.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ili lisali 1.5 haitoe.
Haitoe tu kabisa. Yaani ibaki 90 hivyo hivyo. Yaani dakika 90 ni kiwango standard kabisa. Kiafya ya wachezaji, burudani yenyewe, yani kwanza bwana, kwanza itakuwa sio mpira tena.
Vita.
Itakuwa ni vita. 120.
Hiyo lisali 1.5.
Si ndio maana saa moja na nusu maana ni 100 Sasa 120 ndio kawaida.
120.
Alafu akisipofungana muongeze tena za 30 zingine.
Lo.
150. Masaba. Hapana, hapana.
Bana, kuna sheria mpya ambayo sasa hivi TFF wanataka kuianzisha kwa kushirikiana na bodi ya ligi, kwa maana ya kwamba wanataka kufanya mpira wa miguu ucheze kwa takriban lisali 1.5, sio dakika 90 tena. Hii inakaaje?
Kiukweli binafsi mawazo yangu naona watakuwa wameharibu uondo wa mpira wa miguu.
Yeah, kabisa.
Kucheza lisali 1.5 kiukweli kama sisi wachezaji tunaona tunakuwa tunatendea haki. Kimpira na kikanuni kama ilivyo, mimi ningeshauri waachane na hiyo kanuni. Waendelee na hiyo kanuni ya zamani kucheza dakika 90 kwa soka letu la kibongo na nyingi taratibu zingine.
Yaani Simba kuchukua FA mnatamba sana.
Kwa nini tusitambe sasa wakati tumemla nani mpinzani wetu?
Vipi lakini mnaona kabisa mnakwenda kuelekea kuchukua mataji tu, pengine yale ambayo mliyapoteza kwa takriban misimu miwili.
Kwa sababu dalili njema huonekana toka asubuhi. Dalili ya mvua ni mawingu. Hilo ndio tunalotarajia mwaka huu, yani peupe tunachukua.
Japokuwa watu wanasema kwamba licha ya kuchukua taji lakini mchezo wa kumcheza au kucheza mchezo mkubwa sana watu kama sisi klabu ya Simba.
Sawa, tukucheza vizuri lakini kinachotakiwa pale inaitwa ni total results, matokeo ya mwisho. Aliyepata amepata na aliyekosa amekosa. Unaona bwana. Kwa hiyo wewe utabaki unalalamika kwamba Simba walicheza mpira mbovu, lakini mwisho wa matokeo Simba amechukua, ameibuka kidedea akachukua ubingwa.
Sawa, kuna sheria mpya ambayo TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi wanataka kuipitisha sasa hivi. Kwa maana kwamba kufanya mpira ucheze kwa takriban lisali 1.5 na sio dakika 90 tena. Ukiwa kama mdau na mshabiki wa klabu ya Simba unalizungumziaje hili?
Lisali 1.5. Kwa upande wangu mimi siafiki hiyo sheria. Muda utakuwa mkubwa sana.
Muda mkubwa sana.
Dakika 90 ziko zinatosha. Kwa sababu ukiangalia hata ile tukienda hatua za mashindano makubwa kuanzia ile extra time, wachezaji wenyewe wanachoka.
Wanatepeta.
Wanachoka kabisa, yani unaangalia totally wanachoka katika ile mazingira, yani walivyopanga mwanzo wale wataalamu walivyopanga ule muda wa kucheza dakika 90 ilikuwa inatosha.
Lakini lisali 1.5 kubwa sana.
Lisali 1.5 kubwa sana. Hata wewe mwenyewe mtazamaji nafikia hatua unachoka.
Yeah, of course, yani kuna mtu lazima yani hapo labda kwenda na nili, labda kupumzika mapumziko mara mbili.
Ya, ndio, lakini dakika 90 inatosha, ila lisali 1.5 120, dakika 120 nyingi sana.
Lo, hatari kweli kweli.
Kweli.
Na vipi kwa kweli bwana kiongozi, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Okay. Vipi naye bwana kwa upande wako ile swala bwana? Lisali 1.5 sheria mpya kucheza uwanjani unayafikia ama zibaki zile dakika 90?
Mimi kwa mawazo yangu naomba tu zibaki dakika 90 kwa sababu lisali 1.5 ni muda mrefu sana, kwa sababu wachezaji wanachoka, wanahitaji wapate muda wa kupumzika. Umeona dakika 90 tu na penyewe wao wanachoka. Kwa hiyo zile dakika 15 za mapumziko ndani ya dakika 90 ni nzuri, zinatosha.
Kwa unaambia nini TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi kwa kutaka kutumia lisali 1.5 wachezaji kucheza uwanjani?
Mimi TFF nawaomba tu watumie ule ule muda ambao tunautumia. Lisali 1.5 waachane nalo.
Basi shukrani sana kiongozi.
Asante sana. Karibu sana kwa wananchi.
Wananchi
wapate raha.
Bana, TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi wanataka kufanya mpira ucheze kwa takribani lisali 1.5 na nyongeza dakika 3 na sio dakika 90 tena. Hii itakuwa imekaa sawa au itakuwa ni muda mwingi sana?
Itakuwa imekaa sawa hiyo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu muda dakika 90 ni muda mfupi. Kwa hiyo dakika hiyo 100 na ngapi hiyo?
Lisali 1.5.
Saa 1.5 hiyo, yani ni sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo hapo utakuwa umeongeza muda.
Yaani hapo ndio itakuwa vizuri. Yaani hapo ndio mwake kabisa. Hapo itakuwa muda mzuri.
Kwa kipigwe tu.
Yaani kipigwe mpaka hizo saa 1.5 bila shida.
Kwa hiyo dakika 90 ni chache sana.
Dakika 90 ni chache sana.
Kwa hiyo lisali 1.5 linafaa.
Yaani hilo ndio mwake kabisa saa nusu.
Lo. Sasa tukija hapa naye bwana mtaalamu, vipi na wewe kwako wewe imekaa vipi? Lisali 1.5 dakika 90. Wanataka watumie sheria mpya ya mchezo kuchezwa kwa lisali 1.5 na nyongeza dakika 3.
Iko sawa. Iko sawa, maana dakika 90 hazitoshi. Maana kuna sometime wachezaji wanaonesha kiwango kizuri, lakini sasa kuna ile tabia ya wachezaji kupoteza poteza muda. Lakini kama muda ukiwa
Umepanuliwa.
umepanuliwa, yani muda umekuwa mkubwa, inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo iko vizuri.
Kwa nyongeza lisali 1.5.
Iko vizuri kwa sababu kama sheria zingine zinaboreshwa, hata hii iko vizuri pia.
Okay. Bana, Wallace Karia, Almas Kasongo, Steven Mguto na wengine wote, Clifford Mario Ndimbo, wakina Kalimbo Imanda na nadhani mmeiona hiyo maoni ya wadau kwamba lisali 1.5 linatosha kabisa. Yaani nyongeza hiyo ndio inafaa. Si ndio wazee?
Yes.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana ndio.
Bana, mimi sina neno bana. Nga miguu una seti mjomba. Unagongo na pikipiki hapa town.
Hapana.
Ikawa aibu.
Siwezi kugonga mimi.
Wewe ugonga hadharani hapa ni mchezo.
Siwezi.
Wewe mshabiki timu gani bwana?
Mimi hapa bwana siwezi kukuficha, sina timu.
Kwa sababu gani sasa?
Sina tu timu.
Na Kitayosce Tabora United.
Tabora kwa Tabora ni mshabiki wa Tabora.
Tabora United. Sasa ndio maunyama nilikuwa nataka niasikie mwanangu. Lakini vipi unaonaje mpira kucheza lisali 1.5?
Saa 1:30. Saa 1:30 mpira ucheze. Si ndio kawaida?
Kivipi yani?
Mpira unachezwa sana saa 1:30.
Sio dakika 90.
Dakika 90 ndio saa na nusu.
Kweli? Dakika 90 ndio saa moja na nusu.
Eh.
Acha masiala au mimi ndo sijui.
Bwana serious. Serious, saa 1:30 ni dakika 90.
Eti brother, lisali moja na nusu sana dakika 90. Tuongee ukweli, tuache unafiki. Lisali moja na nusu ni dakika 90 kweli?
Ndo zenyewe msta.
Ndo zenyewe?
Ndo zenyewe.
Kabisa.
Kabisa.
Una uhakika?
Uhakika.
Ngoja, brother. Tuache unafiki sawa? Lisali moja na nusu ni dakika 90.
Hapa hivi, hapo umefeli ndugu yangu.
Tuongee tu ukweli yani.
Ni mambo ya mpira.
Kwa kukadiria wewe, yani hii sio mambo ya mpira sawa? Yani nimehesabu machache tu. Lisali moja na nusu ndio sasa dakika 90.
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Bwana masema kweli mabrother.
Kweli jamaa.
Umesikia? Hesabu hivi. Tatu Tatu mara tatu ngapi?
mara ngapi? 6.
3 mara 3 9.
9.
Sasa gani dakika 90. Dakika 90 hapa.
Dakika 90.
Saa moja.
Sa? Kwamba wanasema
kwanza swali likoje?
Yaani mpira unabidi ucheze kwa lisali moja na nusu, sio dakika 90 tena. TFF wanataka kufanya hivyo, sheria mpya.
Saa moja na nusu. Fresh tu.
Inatosha kabisa. Sio muda utakuwa mkubwa sana.
Huo muda kama nanili TFF wamepanga hivyo ni fresh.
Lakini unavyoona muda utakuwa mwingi au mdogo?
Huo muda yani kwa mpira wa sasa uko fresh kwa sababu ni burudani.
Hivi tofauti lisali moja na nusu dakika 90 ni nini?
Tofauti yake ni dakika chache kama dakika 20 hivi.
Hivi lisali moja dakika ngapi?
Lisali moja ya dakika 60.
Sio dakika 90.
60.
60. Basi unyama sana bana. Poa poa. Unamjua Simba mnyama. Oh, mshabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Kwa umesema nimeimba na wewe umeunga moja.
Mimi ni mwana Simba.
Wewe unasema mwananchi mwana Simba.
Mimi mwana Simba. Mimi mwana Simba.
Unatoboa?
Natoboa kabisa.
Ubingwa wenu sasa hivi sio? Bana, kuna kasheria kapya sasa hivi kataka kuja TFF kupitia bodi ya ligi. Wanataka kufanya mpira wa miguu ucheze kwa takriban lisali moja na nusu na sio dakika 90 tena. Hii vipi imekaaje?
Fresh tu.
Lisali moja na nusu wacheze.
Wanacheza tu.
Na sio dakika 90. Unaona lisali moja na nusu litakuwa kubwa udogo hivi?
Itakuwa kubwa.
Hawatochoka kwa hiyo.
Hawatochoka.
Na wacheze tu.
Wanacheza.
Waongezewe tu.
Waongezewe kabisa.
Hivi tofauti lisali moja na nusu na dakika 90 ni zipi? Tofauti lisali moja na nusu na dakika 90 ni nini?
Saa nzima?
Ni tofauti lisali moja na nusu na dakika 90 ni nini?
Ni saa tu.
Basi ile dakika inabakia dakika 90 saa.
Saa ni ile ile.
Lisali moja na nusu.
Saa moja na nusu.
Mwanangu nyama. Oa, get out the way. Ipige kwanza ile tena.
Zaidi tupigie.
Yani lisali moja Na nusu.
na nusu.
Watu hawatatoboa. Hawatatoboa. Inatakiwa watu wachie kwanza sisi wa huku wa mtaani tukitoboa na wenyewe wapotie.
Kwa maana muda mwingi sana.
Muda mwingi sana.
Wanakuwa wanachoka. Oh, hii.
Hapana. Muda mfupi sana huo.
Amekuwa
Muda mfupi.
Sema nilisema moja na nusu muda mfupi.
Muda mfupi sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani muda mfupi?
Muda mfupi, lisali moja na nusu kafananisha na masaa matatu.
Sasa kwenye mpira dakika 90 na lisali moja na nusu.
Sidhani kama watu wataweza kabisa.
Hawataweza kabisa.
Muda mdogo. Muda mdogo.
Ukisema lisali moja na nusu mpira uchezwe, hiyo ni kwamba yani haijaongezeka kitu. Sasa hata umeongeza dakika 20 hapo kama sikosei.
Dakika 90.
Maana lisali moja na dakika ngapi? Dakika 60. Dakika 60 plus 30 hapo. Kwa hiyo sasa wameongeza dakika 20 tu hapo.
Dakika 20 tu hapo.
Yeah.
Kwenye nini alimuongeza?
So muongezea unavyosema lisali moja na nusu.
Lisali moja na nusu. Kwa hiyo mpira ukipigwa lisali moja na nusu ni fresh tu.
Saa moja na nusu. Kwa hiyo unataka nichanganye. Fresh tu.
Yaani haina shida yani. Au itakuwa inabana sana wachezaji.
Lisali moja dakika 60 lakini ninavyojua. Kwa hiyo lisali moja na nusu ni sawa.
Ni sawa, haina shida.
Haina shida, fresh.
Haina wachezaji yani.
Haiwezi kuwabana kwa sababu sioni kama kuna upungufu sana, ni zaidi sana tu ni kama dakika 20 zimeongezeka.
Zimeongezeka bana. Wewe unakubali?
Nakubali.
Kuna kinyonge hivyo.
Sio kinyonge. Sio kinyonge.
Kama dakika 20 zimeongezeka tu hapo kwenye dakika 90 zote zimeongezeka dakika 20.
Hapana, zinaongeza dakika 30.
20 ngapi?
30.
Ah, basi po. Nyama sana mwanangu, umetisha sana. Au sio? Umetisha sana. Huyu hapa.
Wanaanza wana haraka. Naongoza kwa bao 1-0.
Nani hao?
Hawa Geita na Ihefu.
Ngapi ngapi mpaka sasa?
1-0.
Wewe mshabiki wa timu gani bwana?
Mimi niko Simba.
Uko Simba?
Mm.
Dam dam.
Eh.
Nataka nikuulize swali moja hivi. Kama maoni, nahitaji maoni yako bwana. Sawa? TFF na bodi ya ligi. Sikia
TFF
na bodi ya ligi. Sema Wanataka kufanya huu mpira ambao unausikia sasa hivi, huo mpira huo. Ucheze kwa lisali 1.5, sio dakika 90 tena. Hii imekaa.
Utakuwa muda mrefu sana.
Watawachosha wachezaji. Kwa unashauri nini hapo kwa TFF na bodi ya ligi?
Bora wangerudisha dakika zile zile 90.
Basi.
Eh.
Shukrani sana kiongozi.
Haya.
Kiongozi, habari sasa hivi?
Safi, mambo vipi?
Kawa imeisha? Wewe unaionaje hii bana? Lisali 1.5 dakika 90. TFF wanataka kufanya mpira ucheze kwa lisali 1.5.
Mimi naona imekaa vizuri.
Kwa maana kwamba muda uko sawa tu.
Uko sawa tu.
Wakiongeza lisali 1.5 sio dakika 90 tena.
Wakiongeza lisali 1.5 inakuwa imekaa vizuri zaidi.
For what?
Kwa sababu kuna yaani unakuta mpira unaisha dakika 90. Lakini unaona wachezaji kabisa bado wana hamu ya kuendelea kucheza. Pengine labda kuna timu ambayo imekuwa imeshafungwa. Unaona kabisa bado wana nguvu ya kuendelea kucheza. Sasa ukiongeza lisali 1.5 inaweza ikakaa vizuri yani.
Inakuwa unyama sana.
Inakuwa unyama.
Kameisha bana. Haya. Basi mimi naondoka jamani.
Haya.
Haya.
Mimi naona kama vile wachezaji watakuwa wanachoka sana. Kwa sababu lisali 1.5 ni dakika nyingi mno. Umeona? Kwa hiyo dakika 90 nadhani zilikuwa zinafaa kuliko lisali 1.5. Maana itawachosha sana lisali 1.5.
Wewe unawashauri nini bana TFF?
Bora tu waweke hizo dakika 90.
Basi. Bana upiga mwingi sana. Maoni ya TFF mnachukua, mnaandika, andikeni nyie TFF. Wewe bana kiongozi. Naona unakunywa kahawa. Mimi nakuja kusimama kahawa tu. Hii kahawa ina ladha gani? Kahawa kana ladha gani? Ndimo au limao? Ah, si vizuri? Ah, okay bana. Ese, umesikia majibu hayo? Hiyo ndio sport quiz. Watu watikisika sana ese. Mimi sina mengi ya kusema. Naitwa Kim Sport, Juma Kazilo. Lo. Kwamba dakika 30 zitakuwa nyingi hapa kana mimi natikisika. Kwamba lisali 1.5 zitakuwa ni muda mwingi sana. Ah, hapana kwa kweli. Umesikia watu walivyokula wenga eh? Na kukumbusha tena lisali 1.5 ni sawa sana dakika 90 zile zile za kwenye mchezo. Nimehesabu madogo sana. Hii ni Sport Quiz. Mimi naitwa Kimwaga Shabani, Kim Sport. Juma Kazilo behind the camera ama nyuma kamera anasimama vyema sana. Oya, hauna baya, ona Juma Kazilo nakubali mnyama. Lo. Ila watu wanakula wengi sana. Hatari sana.